Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi.
Wafalme au viongozi mnaofanya vibaya, mtu wa Mungu wa kweli lazima atokee kukwambia hili unalofanya utatokea kubaya, hili unalofanya utaumia. We ni kiongozi ndio, ila utaumia. We una cheo kikubwa ndio, we ni waziri, we ni mbunge, we ni rais ndio, ila hili unalofanya utaumia. Sasa haya tukiongea ndio mnasema kuna watu tunatokea mitandaoni tunatukana watu. Amna anayewatukana maidia. Nani amewatukana? Amewatukana tusi lipi? Unaweza ukataja tusi aliyowatukana. Ni kusema tu kwamba jamani, kama labda ni tozo hizi ni vitu fulani tunaumia, umeme unapokatakata tunaumia, ndo mnaita ni matusi. Yaani kujaribu kutoa hoja ya maumivu, kujaribu yani sasa hivi tulipofika ni kwamba mtu inabidi ukikanyagwa ufanye kana kwamba wewe uumii, uanze kucheka ha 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 ha, nafurahi kweli umenikanyaga. Sasa huo ni uchizi. Yani tunalazimishana tuishi kwa namna ambayo ni kama sio binadamu. Polisi msiwatafute. Mtu huyo kama achukuliwe hatua, that means ndani ya system vitendo hivyo vinafanyika, huwa vinapangwa na hakuna ambaye anachukua hatua yoyote. Ndo tulipofika sasa Tanzania, kwamba mtu ana uwezo wa kuongea kauli ya makufuru kama ile na akaachwa huru, ila sisi tukiongea kauli nyepesi za urekebishaji na maboresho tunaonekana ni wabaya. Tunaonekana ni wabaya, tukiwa tubebe tupeleke polisi na maeneo mengine mengi. Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Kama ambavyo mara nyingi huwa naongea kwamba mimi nataka kuwa sauti ya utu na ubinadamu mahali popote ambapo nakuwa naisikia au kuiona dhuluma au viashiria vya dhuluma, panakuwa ni mahali ambapo mimi natakiwa nipaze sauti yangu kama tarumbeta na kupiga kelele juu ya kudhulumiwa vitu kadha wa kadha. Sasa leo nimekuja na kauli ya yule kijana ambaye anajiita ni mwenyekiti wa UVCCM ambaye ameongea, mwenyekiti wa UVCCM Kagera, ameongea kwamba kuna watu wanatokea mitandaoni wanatukana viongozi, na baada ya kutukana viongozi basi mwisho wa yote sisi tukiwapoteza hao watu polisi msiwatafute. Niongee jambo kwamba ikiwa kijana huyu hatachukuliwa hatua za kisheria, kuna baadhi ya mambo ambayo lazima tukubaliane nayo. Lazima tukubaliane nayo kwamba kwanza tukubaliane kuwa either UVCCM au CCM wao wenyewe huwa wanapoteza watu. Huwa wanapoteza watu. Na pili, tukubaliane kwamba wameibariki ile kauli yake, hata kama alitokea sijui katibu wa CCM akaongea kwamba ni kauli za kijinga. Tusiishie kusema kauli za kijinga wakati kuna watu wanaweza kawa wamepotea au uhai wao umepotea. Hivi ukishasema kauli ya kijinga, uhai wa mtu unakuwa umerudi. Yaani wanadamu tufike mahali tuache kuchukulia vitu simple kiwango hicho. Hivi tunavyoongea kuna watu tumepoteza ndugu zetu katika mazingira ambayo ni ya utata utata. Tunaposikia kauli kama hizi zinatuumiza na zinatukumbusha machungu kwamba kumbe kweli mnapotezaga watu, zinatukumbusha machungu. Sasa kwanza kabisa, kabla sienda huko mbele kwenye mnapotezaga watu, nirudi kwanza hapa eneo mnalosema kuna watu wanatokea mitandaoni wanatukana viongozi. Hakuna mtu anayewatukana isipokuwa tunaongea utendaji mbovu wa viongozi au baadhi ya viongozi wenu. Tukiongea hapa ndo mnasema kwamba wanatukana viongozi. Sikia mtu wa Mungu yeyote ule, Uliye na dini yoyote, sikia mtu wa Mungu, ukitaka unenwe vizuri na watu, fanya vizuri. Hivyo ndo maandiko yanavyosema. Kulikuwa kuna mwenzenu mmoja kwenye Mwanzo hapa, yeye alikuwa anataka Mungu aone kwamba amefanya vizuri, wakati namna yake ya kufanya alikuwa anafanya vibaya. Huwezi ukanenwa vizuri wakati unafanya vibaya. Msingi wa kunenwa vizuri ni kufanya vizuri. Hakuna kiongozi ambaye akifanya vizuri watu watamsema vibaya. Hao ndo watu ambao wanakuwa na hila zao na wana mioyo mibaya. Lakini fuatilia sisi ambao leo hii tunaongea mtoto Mbarikiwa ameuawa na tumepiga kelele za kila aina, ameuawa Mbarikiwa hadi amefunguliwa kesi. Lakini leo mnatokea watu mnasema hawa watu ukiwapoteza polisi msiwatafute. That means kwamba kuna watu huwa mnawapoteza kwa njia zenu ambazo ninyi ndo mnajua. Sasa yule ambaye aliongea kwamba nisingefanya hivi ningeonekana sitoshi, yule anateuliwa na kiongozi na mamlaka iliyo juu yake, ambayo ninyi vijana mliongea hiyo kauli, wewe kijana uliongea hiyo kauli, wewe mkubwa wako aliye juu kabisa, yani mamlaka, nashindwa kuelewa mnamchukulia hatua gani huyu? Huyu asipochukuliwa hatua, that means kile alichokiongea ni cha ukweli na huwa mnakifanya, huwa mnakifanya kwenye hicho chama chenu, huwa mnakifanya, huwa mnakifanya. Sasa katika Mwanzo hapa, katika Mwanzo sura ya 4, wakati Mungu anamwambia Kaini kwa habari ya kuona kwamba ndugu yake Habili anatoa sadaka inakubaliwa na vitu kama hivyo, Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Kaini kwamba ukifanya vema hutapata kibali. Manake kibali kipo kwenye kufanya vizuri. Kibali hakipo kwenye kumpoteza mtu fulani, kumua mtu fulani. Mwanzo 4 mstari wa 6. Mwanzo 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema, mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni. Ukifanya vizuri, kiongozi wa ngazi yoyote, ukifanya vizuri watu watakupenda, watu watakusifia, watu watakuimbia nyimbo, watu watakusifu, watu watavaa mashati yenye slogani zako, yenye picha zako, watabandika picha zako kwenye magari, huku mioyo yao ikiwa inakufurahia. Lakini usipofanya vizuri, watu watatafuta kukuambia kwamba hichi unachofanya sio sawa. Na always kiongozi kama wewe, utakachotafuta haraka sana ni kwamba mfungeni huyu, huyu tunampoteza. Hey, tukiwapoteza polisi msiwatafute. Walikuwemo wenzenu. Hii dunia hakuna ambalo ni jipya. Walikuwemo wenzenu, walikuwemo wenzenu. Tunawasomea maandiko tuwakumbushe. Walikuwemo wenzenu wenye kiburi kama nyie, tunawasomea maandiko. Walikuwemo wenzenu. Ahabu wakati fulani Ahabu alikuwa anataka kwenda kupigana vita, alikuwa anataka kukwea Ramoth Gileadi kwenda kupigana vita. Wakati anaenda kupigana ile vita, aliita manabii, manabii wakamwambia pale, we nenda tu kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe. Alikuwa na mfalme mwingine akasema, we hebu hakuna nabii mwingine hapa? Akasema yupo, yupo. Sasa yule nabii mmoja katika manabii 400, yule nabii mmoja akamwambia Ahabu, nimeona Israeli wakitawanyika kama watu wasio na mfalme. Usikwee Ramoth Gileadi, wewe utapigwa vibaya sana. Bwana asema hivi. Ahabu akasema, chukua huyo, kamata, tia gerezani. Lakini Ahabu alikuwa Ramoth Gileadi, alishuka, alirudi. Si alimweka Mikaya gerezani, akasema na kuweka Mikaya gerezani. Alikuwa Ramoth Gileadi, alishuka. Ndio kawaida yenu wafalme au viongozi mnaofanya vibaya. Mtu wa Mungu wa kweli lazima atokee kukwambia hili unalofanya utatokea kubaya, hili unalofanya utaumia. We ni kiongozi ndio, ila utaumia. We una cheo kikubwa ndio, we ni waziri, we ni mbunge, we ni rais ndio, ila hili unalofanya utaumia. Sasa haya tukiongea ndio mnasema kuna watu tunatokea mitandaoni tunatukana watu.
Hamna anayewatukana maidia. Nani amewatukana? Amewatukana tusi lipi? Unaweza ukataja tusi aliyowatukana. Ni kusema tu kwamba jamani, kama labda ni tozo hizi ni vitu fulani tunaumia, umeme unapokatakata tunaumia, ndo mnaita ni matusi. Yaani kujaribu kutoa hoja ya maumivu, kujaribu, yani sasa hivi tulipofika ni kwamba mtu inabidi ukikanyagwa ufanye kana kwamba wewe uumii, uanze kucheka ha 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 ha, na furahi kweli umenikanyaga. Sasa huo ni uchizi. Yani tunalazimishana tuishi kwa namna ambayo ni kama sio binadamu. Tukirudi kwenye suala la kukosolewa au kukosoana au kuambiana changamoto, hivi kuna mtu hata wewe mwenyewe, yani mtu yoyote kwenye familia yake huwa unaweza kukuta mke wake anamwambia hiki kitu hujafanya vizuri. Yani karibu kila mahali, ili tuweze kufanya vizuri tunahitaji kurekebishana. Hicho ndo mnachoita kuwa ni matusi. Lakini nikitoka hapo nirudi sasa kwenye kauli ya kijana. Yule kijana kama asipochukuliwa hatua, tukubaliane, mmeibariki kauli yake na vitendo hivyo huwa vinafanyika. Tukubaliane na tukubaliane kwamba watu kama akina Mbarikiwa wanaolalamika kwamba mmeua mtoto wangu, tukubaliane kwamba kauli yao ni ya kweli, kwa sababu anapotokea mtu aliye ndani ya system anaongea kwamba tukimpoteza, yani maana yake tukiwaua watu aina kama hiyo, polisi msiwatafute. Mtu huyo kama achukuliwe hatua, that means ndani ya system vitendo hivyo vinafanyika, huwa vinapangwa na hakuna ambaye anachukua hatua yoyote. Ndo tulipofika sasa Tanzania, kwamba mtu ana uwezo wa kuongea kauli ya makufuru kama ile na akaachwa huru, ila sisi tukiongea kauli nyepesi za urekebishaji na maboresho tunaonekana ni wabaya. Tunaonekana ni wabaya, tukiwa tubebe tupeleke polisi na maeneo mengine mengi. Sasa vyovyote vile mimi niwaambie ya kwamba damu ya watu ambao inaweza ikawa imemwagwa kwa namna yoyote ile ni damu ambayo mtailipia tu. Yaani wewe vyovyote ulivyo, na ukumbuke maandiko yanasema sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Katika Qur'ani inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikumbukwe, bila kujalisha una utajiri kiwango gani, bila kujalisha cheo chako ni kikubwa kiwango gani, bila kujalisha una utisho kiwango gani, bila kujalisha sasa una connection kiwango gani. Unaweza kukuta yule kijana hata kwenye kile cheo cha wenyekiti asitolewe, kwa sababu sasa ni kama mtu mwenye roho mbaya na anayefanya kwa namna ya kuumiza na kutesa ndo kiongozi mzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna mtu atakayeishi milele. Tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kila goti litapigwa na litatoa hesabu ya maisha aliyoishi duniani. Kazi kuwinda tu watu. Jamani, tungekuwa tunakula hivyo vitu wote, tungekuwa tunagawana rasilimali wote, kwani kuna mtu ambaye angekuwa anaongea kama watu? Kuna mtu ambaye angekuwa anaongea? Hasa mwisho yote hivyo damu zinamwagika, waliomwagiwa damu za watoto wao kama Mbarikiwa mnawashtaki, na mwisho yote mnatokea watu yani mnazidi tu yani ndio hivyo nasema acha inyeshe tuone panapovuja. Tunazidi kuona panapovuja, kwa sababu mwisho yote tunazidi kuona kauli zinazothibitisha vitendo mithili ya hivyo huwa vinafanyika na hakuna hatua zinazochukuliwa. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani akiwa kwenye hatari ya kurudi gerezani. Tunajua kwamba Mbarikiwa anaweza akarudi gerezani na anaweza akapotezwa au akapotea, kama mnavyosema kwamba watu hawa tukiwapoteza siwatafute. Ila ikumbukwe kwamba enzi yenu pia ina mwisho. Msiamini kama mtaishi milele duniani. Hapana, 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 hamtaishi milele duniani. Enzi yenu ina mwisho. Hata kama sisi tutaondolewa duniani kwa kile mnachoita mtatupoteza, lakini enzi yenu ina mwisho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, Hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi.
Mnaofanya vibaya, mtu wa Mungu wa kweli lazima atokee kukwambia hili unalofanya utatokea kubaya, hili unalofanya utaumia. We ni kiongozi ndio, ila utaumia. We una cheo kikubwa ndio, we ni waziri, we ni mbunge, we ni rais ndio, ila hili unalofanya utaumia. Sasa haya tukiongea ndio mnasema kuna watu tunatokea mitandaoni tunatukana watu. Amna anayewatukana maidia. Nani amewatukana? Amewatukana tusi lipi? Unaweza ukataja tusi aliyowatukana. Ni kusema tu kwamba jamani, kama labda ni tozo hizi ni vitu fulani tunaumia, umeme unapokatakata tunaumia, ndo mnaita ni matusi. Yaani kujaribu kutoa hoja ya maumivu,
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi.
Wafalme au viongozi mnaofanya vibaya, mtu wa Mungu wa kweli lazima atokee kukwambia hili unalofanya utatokea kubaya, hili unalofanya utaumia. We ni kiongozi ndio, ila utaumia. We una cheo kikubwa ndio, we ni waziri, we ni mbunge, we ni rais ndio, ila hili unalofanya utaumia. Sasa haya tukiongea ndio mnasema kuna watu tunatokea mitandaoni tunatukana watu. Amna anayewatukana maidia. Nani amewatukana? Amewatukana tusi lipi? Unaweza ukataja tusi aliyowatukana. Ni kusema tu kwamba jamani, kama labda ni tozo hizi ni vitu fulani tunaumia, umeme unapokatakata tunaumia, ndo mnaita ni matusi. Yaani kujaribu kutoa hoja ya maumivu, kujaribu. Yani sasa hivi tulipofika ni kwamba mtu inabidi ukikanyagwa ufanye kana kwamba wewe uumii, uanze kucheka ha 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 ha, nafurahi kweli umenikanyaga. Sasa huo ni uchizi. Yani tunalazimishana tuishi kwa namna ambayo ni kama sio binadamu. Polisi msiwatafute. Mtu huyo kama achukuliwe hatua, that means ndani ya system vitendo hivyo vinafanyika, huwa vinapangwa na hakuna ambaye anachukua hatua yoyote. Ndo tulipofika sasa Tanzania, kwamba mtu ana uwezo wa kuongea kauli ya makufuru kama ile na akaachwa huru, ila sisi tukiongea kauli nyepesi za urekebishaji na maboresho tunaonekana ni wabaya.